Na mpenzi mtazamaji, sekta ya utalii nchini iko katika njia ya kufufuka kabisa kufuatia utendaji bora mwaka huu baada ya miaka miwili ya kudorora kufuatia janga la COVID-19 ulioanza basi 2020. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa utalii David Gitonga, kumekuwa na maendeleo makubwa katika sekta hiyo. Amesema kwamba wakati wa mkutano wa wadau ambako basi ameweza kusema usemi huo, amesema kwamba Gitonga, kufikia mwishoni mwa Juni mwaka huu, sekta hiyo ilikuwa imefufuka kwa asilimia 92 kutokana na janga la COVID-19. Alsdana anatuarifu mengi zaidi kuhusu ripoti hiyo, ambako basi Gitonga alizungumza akiwa katika kaunti ya Embu.
Huku Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya utalii duniani leo hii, sekta ya utalii nchini inaendelea kuimarika kutokana na madhara ya janga la COVID-19 mnamo mwaka 2020. Katika mkutano na wadau wa sekta ya utalii mjini Embu, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa utalii David Gitonga alisema kufikia mwishoni mwa Juni mwaka huu, sekta hiyo ilikuwa imefufuka kwa asilimia 92 kutokana na janga la COVID-19. Alisema kutokana na makadirio hayo, dalili zote ni kwamba ifikiapo mwishoni mwa mwaka huu, sekta hiyo inapaswa kuwa inakaribia kufikia takwimu za mwaka 2019 ikiwa sio zaidi. Katika mwaka huo wa 2019, data za serikali zinaonyesha Kenya ilipokea watalii milioni 1.35, huku Gitonga akisema mapato yanaweza kuzidi takwimu za mwaka 2019 kufikia mwishoni mwa mwaka huu ikiwa sekta hiyo itadumisha ukuaji sawa wa ukuaji wa uchumi.
By the end of 2022, we were at 73% recovery. By the end of June this year, when I talk of recovery, I'm talking of recovery towards the best year numbers of 2019. By the end of June this year, we were at 92% recovery in terms of going back to the best year numbers. So we are making very good recovery, and we are confident, like our cabinet secretary has been saying, that by the end of this year, we should be somewhere around the 2019 figures, if not beyond.
Gitonga amewahimiza washikadau katika sekta ya utalii kukumbatia mfumo wa utalii wa ecotourism kama njia mbadala ya biashara.
And the climate change conference, the African Climate Summit was a good eye-opener. It was a good platform for the African countries to share their experience, because the challenges we are facing in terms of carbon markets are the same challenges the other African governments are facing. But I'm sure once we get, and I know there's good progress from the area of the government and the ministry responsible for that. Once we get there, we will be able to, it will be one of the ways to mitigate against human-wildlife conflict, because it could create other revenue streams for communities that are responsible for conserving our natural areas.
Mkuu wa mawasiliano wa bodi ya utalii ya Kenya KTB Wausi Walia alisema utalii lazima uendelee kutazamwa kama shughuli za kiuchumi zinazolenga kuboresha maisha ya jamii. Alibainisha kuwa sekta binafsi ni moja ya majukwaa muhimu ambayo hutoa miundombinu ya utalii kustawi.
The private sector is one of those platforms. It's actually the key platform that provides infrastructure for tourism to thrive. They own the hotels, they own the aircrafts, they own the restaurants, they own the bars, they own every other infrastructure that tourism then grows. And so we are here to interact with them, to give them information that is helpful and that makes their businesses easier in terms of the various mandates that we are in.
Kwa upande wake, afisa wa shirikisho la utalii nchini Kenya Susan Ongalo alisema kuna haja ya wadau wote wa sekta binafsi chini ya mwavuli wa mashirikisho ya utalii nchini kuzungumza kwa sauti moja ili kuboresha urahisi wa kufanya biashara na kukuza sekta hiyo nchini.
Mchango haswa wa Kenya Tourism Federation na private sector, tukiangalia sisi ndio ambao tunayo ile product. Kwa hivyo tunaweza sema hata tukiangalia nambari watalii ambao walifanya kuja nchini mwaka jana, tulikuwa tunatoka pale kwa COVID. Kama hatungeongelelea jambo la tourism tukiwa kwa chini ya umbrella na kuambia serikali leteni facilitation ambayo itawezesha watalii watoke kule wanatoka wakiwa na confidence ya kuja nchini. Kwa hivyo kama hatungefanya hivyo, Hatungeweza kupata zile nambari milioni 2 na kupita juu.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.